Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza H Baba, na hii ni dhidi ya lebo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, inazungumzia Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. E bwana, H Baba tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa akiiandama lebo ya Harmonize, na sababu ya kuiandama bwana, tunafahamu kabisa dhahiri shahiri kwamba sababu ya H Baba kumuandama Harmonize ni kutokana na issue ambayo ilitokea ambayo ikasababisha yeye kujitoa pale au kuacha kumsupport Harmonize na kwenda kwa Diamond Platnumz moja kwa moja. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Diamond bwana amempokea H Baba. Yani Diamond amempokea H Baba na ameamua ampatie nafasi. Sasa hivi amepata mpaka ubalozi na vitu vingine kama hivyo. Amekuwa ni mwanafamilia wa Wasafi pale. Lakini kwa hiyo sasa imempa motisha zaidi. Hiyo ni issue ambayo imempa motisha zaidi H Baba na imesababisha H Baba bwana sasa hivi amekuwa akizungumza mambo mengi zaidi kumuhusu Harmonize, sana sana in a negative way. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba H Baba amekuja na hii story mpya kwamba Anjella amefukuzwa pale Konde Gang. Hii ni baada ya kujitoa kwa wasanii wawili kutoka pale Konde Gang, namzungumzia Chidi pamoja na Killy. Anadai sasa hivi H Baba anadai kwamba baada ya Chidi na Killy kujitoa, basi Anjella na yeye pia anatoka. Yani pale Konde Gang atabaki Ibra peke yake. Na sababu ya kubaki Ibra pia ameisema H Baba. Lakini kwa sasa hivi amedai kwamba Anjella ndiye msanii ambaye anayefuata, na mpaka sasa hivi ni kwamba Anjella inasemekana kwamba yupo katika process hizo za kutimuliwa pale Konde Music Worldwide. Na pia vile vile tumefuatilia sana hii issue kwa undani, ndio maana leo siku nzima hatujaposti, ni kwamba tulikuwa tunafuatilia tuone kwamba nini hasa kimesababisha Anjella kujitoa pale, au kuna viashiria vipi ambavyo vinaonyesha kwamba Anjella amejitoa pale Konde Music Worldwide. Na of course kuna baadhi ya vitu kweli tumeshaanza kuviona. Kama juzi tu hapa tuliona Anjella alikuwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz ambao amefanya na huyu msanii kutoka South Africa, lakini vile vile leo tena amekuwa akiimba wimbo wa Zuchu. Anjella bwana leo ameimba wimbo wa Zuchu. Nadhani unafahamu wimbo wa Kwikwi ambao umemweka Zuchu matatani kutokana na kwamba mule ndani katika wimbo huo wa Kwikwi kuna sehemu ambayo Zuchu alikuwa akiimba, ameimba mashairi ambayo yana resemble au yanafanana kabisa na mashairi ambayo yapo katika wimbo wa Wema wa Mungu, ambapo hii imetuonyesha kabisa kwamba kuna ubunifu ambao umekopiwa, yani Zuchu amekopi ile dancing style pamoja na vitu vingine kama vile mashairi mpaka zile flow za wimbo ule wa Wema wa Mungu, ambao kuna sehemu pale ya zunguka zunguka ambayo Zuchu bwana ameimba hiyo segment katika wimbo wake wa Kwikwi, kitu ambacho kimemletea shida na anadaiwa takriban milioni 500. Kuna kesi imefunguliwa na amechajiwa milioni hizo 500. Lakini kwa upande, tukirudi kwenye issue ya Anjella ni kwamba Anjella bwana ameimba wimbo huo wa Kwikwi this time around kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuna video nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha Anjella akiwa na enjoy na kuimba wimbo huo. Lakini tukirudi kwa upande wa H Baba, nataka umsikilize hapa H Baba, tuko naye kwenye line, utamsikia hapa H Baba akielezea swala hilo. Lakini meneja pia wa Harmonize, meneja wa Konde Music Worldwide ambaye alipatiwa nafasi ya kummanage Anjella, yani meneja wa Anjella pale Konde Music Worldwide ambaye anafahamika kwa jina la Duke Boy TZ au Uncle Duke, ni kwamba amemtoa Anjella katika ile bio yake, kwa sababu mameneja wote huwaga anaandika pale kwamba ni official manager wa msanii fulani, lakini kwa upande wa Uncle Duke yeye ametoa pale, kulikuwa kuna pale aliandika kwamba ni official manager wa Anjella, lakini sasa hivi ametoa ile name tag ya Anjella pale, imebaki tu kwamba ni Uncle Duke, Konde Music Worldwide, Konde Gang, Businessman, CEO Duke, Cashew Nuts na vitu vingine kama hivyo, Never Say Impossible na vitu vingine kibao. Lakini ile issue ya kwamba kujitambulisha kama ni meneja wa Anjella ametoa mambo hayo. Na huku pia watu wameshaanza kunotice. Kuna mtu hapa amepost akasema, sasa amesema kwamba sasa mbona meneja wa Anjella kamfuta msanii wake kwenye bio. Sasa H Baba amekuja na majibu, tunaweza kusema hivyo. Hebu msikilize hapa H Baba, tuko naye kwenye line.
H baba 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 baba.
Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza. Leo naongea kwa masikitiko makubwa sana, lakini ninayo furaha kwa sababu napiga pesa kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet, lakini zako nataka niseme kitu kimoja, mwanajeshi unakosea sana. Nataka nikwambie, watu waweze wakakwambia, hata waliokuzunguka wote ni masnitch, hawakwambii ukweli. Mimi nataka nikwambie ukweli, mwanajeshi unakosea sana. Kili na Chidi, ulichokifanya unakijua. Dhuluma sio kitu kizuri, mdogo wangu. Narudia, dhuluma sio kitu kizuri. Sasa hujamfukuza Ibra kwa sababu unaamini Ibra wanamtwala wangeandamana, na mimi nilisema wanamtwala wangeandamana. Sasa Anjella mtoto wa watu ulimchukua vizuri, ukasema utamtibisha, utamsaidia maisha. Hana maisha yoyote, madada watu wanahangaika, hujamtibisha, hujafanya kitu chochote, unamfukuza. Haimalizi wiki, nawaambia, anamfukuza mtoto wa watu.
Yeah, so hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza H Baba. Amedai kwamba Harmonize anamfukuza Anjella pale Konde Gang na huku hajamtibia kama vile alivyokuwa ameahidi, kwa sababu tunafahamu kwamba Anjella alikuwa na matatizo ya mguu na vitu vingine kama hivyo, lakini amedai kwamba hawezi, Harmonize ameshindwa. Amedai kwamba Harmonize ameshindwa kumfukuza Ibra kwa sababu ameogopa wanamtwara wangeandamana. Bwana, hayo ndio mambo ambayo yametokea kwa upande huo. Lakini pia vile vile hapa chini katika caption bwana H Baba ameandika kwamba Anjella pole mdogo wangu, nimesikia za ndani kutoka kwa wana Konde Gang wamekufukuza kwa kuwa wewe sio Makonde, umefukuzwa kama mbwa na kunyang'anywa gari. Najua anachukia anayekuchukua hapo ni K, anataka alete ndugu yake, ila mwanajeshi kwa hili la Anjella hatutakuwa kimya, mimi pamoja na Watanzania wote. Najua amalizi wiki ni ndani ya siku 2 au 3 unamtumia mambo anasema kwamba unamtumia mwenye namba ya Anjella anitumie na muonea huruma. Ameandika hivyo H Baba, huyo ndo ameandika hivyo. Alafu akaendelea hapa kusema kwamba kiukweli ukifukuzwa Anjella watakimbilia kutoa wimbo wa Ibra ili kuzima soo la Anjella. Pia kuna kademo kamchepuko kake kanatamani katasaini pale za ndani kabisa. Msema kweli natoa siku 3 kwenda wiki kinaumana. Ameandika hivyo H Baba. Bwana H Baba ameandika hivyo kwamba kuna mtu pale atasainiwa Konde Gang, lakini Anjella anafukuzwa ndani ya siku 3 mpaka wiki. Lakini pia vile vile amesema kwamba Harmonize ameshindwa kumfukuza Ibra kwa sababu watu wa Mtwara wangeandamana. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza H Baba amedai kwamba Harmonize hawezi kumfukuza, anamfukuza Anjella kwa vile sio Makonde. Sidhani kama hii ni sababu, lakini it is what it is. Hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza H Baba. Lakini pia vile vile kwa upande wa Anjella tumemwona akiwa anaimba wimbo wa Zuchu, huku kuna mtu amepost akaandika kwamba bwana mchumba anaulizwa anataka nini huko, ila Anjella ni mara chache sana unakuta kapaka makeup, unapendeza sana ukiwa natural. Bwana, hivyo ndio mambo yalivyo hapo. Lakini tumefuatilia kiundani, hatujapata confirmation, lakini hiki kitendo cha Uncle Duke ambaye ni meneja wa Anjella kumtoa au kutoa ile name tag au kutoa jina la Anjella katika bio yake inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimewafanya wakina H Baba wahisi kwamba Anjella anajitoa pale Konde Gang. Na pia vile vile tumemwona Anjella akiwa anaimba sana nyimbo za WCB kama vile za wakina Zuchu na vitu vingine kama hivyo. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.